Hivi wewe umevurugwa eh? Unajua bei ya ugali wewe? Unajua bei ya unga? Au unajua bei ya nyabendu? We! Sasa tutakuonyesha kama tia roho mbaya. Unifanya chizi? Haya, sasa hivi uinuka uondoke. Hatuja kuleta sisi hapa na wala hatujakutia mimba. Upo? Hatujui kutia mimba wala kutoa mimba. Tena usituchanganye. Haya, fanya uende. Tumbo kama bundi.
Kwanza wakati mnatafuta mimba yenu si hata tuja kuwepo. Kwenda.
Fanya uende bwana, usikeleshe hapa. Wewe vipi? Ha! Yaani wewe ndio umejisumu. Yaani hapa uli tena ndugu yangu, utaishia kuangalia tu hapa. Muangalie kwanza. Tumbo kama bandi.
Lo!
Kwa hiyo ukinimwagia maji mimi ndo nishindwe kula. Kumbe wewe uchizi.
Nakuaminia bondia. Wewe nilivishiwa pozi hapa, sijui nifanyaje.
Mwenda azimu nini? Mwenyewe kibendu na kimaindi kitambo sijakula. Wewe tuchanganya hivyo hivyo tukutoe kafara. Nyau.
Naomba hela yangu.
Nikwambia tangu mwanzo mimi sina hela.
Usinichanganye.
Nakwambia mimi sina hela.
Kumbe babake utanipa pesa yangu. Wewe mshamba nini? Wewe unafikiri mimi nakuchekea chekea eh? Yaani kila siku ukija hapa kutoa hela mbinde, leo utanipa hela yangu. Unanichezea eh? Eh? Unafikiri mimi mwaya? Mimi sio mwaya atandika ambao nakopoa kopoa ovyo. Mimi sikopwi. Sio, unanielewa? Oh, mwenyewe hela. Ana hata hela. Kwanza lete achia. Ona kile mwenyewe siwezi hizi habari. Mimi nimeanza kunywa kitambo. Boya wewe. Watia usenge hapa. Sasa hapa ndo tutaongea lugha moja. Sikia nikwambie. Leo utanipa hela yangu au unaondoke na hizi nguo zako.
We dada,
Nini na wewe?
kwani shida nini?
Nataka hela yangu.
Kwani unamdai shilingi ngapi?
Namdai 800. Yaani huyu unavyomuona kila siku akija kunywa pombe, yaani namdai viporo kibao. Yaani lazima aache tu 100, 200, 300. Namdai pesa yangu shilingi 800. Oya, nataka hela yangu.
800? Yaani 800 ndio nataka kumvua koti. Unajua thamani ya nguo? Alafu nyi wauza. Kwa nini hamtuheshimu sisi walevi? Sisi walevi wanataka tuheshimike. Unaona kwenye chupa kuna nembo. Kuna nembo ya TBS. Sisi tunaingiza mapato serikalini. Inatakiwa tuheshimike, serikali inatutambua.
Sasa haya si ndio mambo bwana? Wewe ndo mtu. Wewe ndo mtu.
Sasa sikia. Hiyo change baki nayo. Sawa.
Uwe sogodo. Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro.
Shikamoo kwa mfano.
Marahaba, vipi dogo?
Shwari.
Mama yako yuko wapi? Yaani shangazi.
Mama yupo ndani kidogo, ni ana vikazi kazi.
Ah. Naomba uniitie kwanza.
Shangazi, sio kwema. Tena sio kwema kabisa. Kama unavyojua mwanao, sijawahi kuishiwa matatizo. Ila la leo ni kuhusiana na yule rafiki yangu
Bilali
ya Bilali. Shangazi, Bilali amemuua mke wake.
ameua? Ken,
Naam mama.
ninaenda ndani. Ehe. Vipi? Alifanikiwa kumwambia mkewe? Mfano, kwani huyu rafiki yako ana matatizo, amejiongezea matatizo tena. Kwani yeye ajionee huruma jamani? Eh? Kwani ajionee huruma?
Shangazi, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kabisa. Nakuta tu mtu anakuja, ametukuta kisimani pale, anakuja kuniambia hizo habari. Yaani shangazi, yaani mpaka nafikia hatua niko hapa, hiko ndo kitu ambacho kinanumiza kichwa zaidi. Na kibaya zaidi, tumeenda kwa mganga lakini hatukumkuta. Yaani mwanangu Bilali sikufichi yani. Sikufichi Bilali, sikufichi yani umeharibu. Umeona? Umeona? Hiyo ndio faida ya hasira zako. Na nilishakwambia toka muda. Hiyo ni hasira yako unayofanya bila msingi. Angalia sasa. Okay, sasa ushafanya hasira zako na ushafanya maamuzi yako. Ehe. Kinachofuata?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Lakini mfana, mshikaji wangu utanilaumu bure rafiki yangu. Yaani utanilaumu bure mfana. Mimi sikufanya makusudi, ile ni bahati mbaya tu. Tuangalie tunafanyaje kutatua hili tatizo mshikaji wangu. Lakini ni bahati mbaya imetokea.
Eti jinsi ya kufanya. Unategemea mimi nifanye nini? Unategemea mimi nifanye nini? Sikiza nikwambie. Huyu ndo alikuwa msaada pekee. Ndo tushakuja hapo, ushabolonga na hayupo. Labda nikwambie tu kitu kimoja usichokifahamu. Mimi katika ofisi yake sipafahamu. Hivi Bilali, unaona vitu virahisi rahisi, si ndio? Sikiza nikwambie Bilali, toka mwanzo nilishakwambia habari zako za hasira hasira uachane nazo. Yaani Bilali, laiti kama ungekuwa sio rafiki yangu. He mama, na hapa we leo
Mfana, mimi nimeshindwa kuvumilia rafiki yangu. Vibao kwa nipiga yule mwanamke ni vikali sana. Jana umeona pale? Umeona pale msibani? Mbele za watu kanipiga mimi vibao. Basi nimerudi nyumbani, mke wangu niongee naye tena vizuri. Bado anaendelea kunipiga vibao. Tena nilikuja kama mtoto mdogo mpaka ataka amshe majirani. Mimi ibilisi akanipitia. Nimempiga tu kibao kimoja tu, kibao kimoja tu.
Kibao eh? Kibao. Hivi Bilali, kati ya ugonjwa uliokuwa nao na hiyo kibao ulichopigwa, kinachouma ni nini?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Yaani sijui dada. Hey, kweli huu mwaka wangu rafiki yangu. Hey.
Okay. Fine. Sikiza nikwambie. Kilichobaki hapa twende kwa shangazi. Huenda yeye anaweza akatushauri nini tufanye ama akatuelekeza ofisi yake ilipo. Ila kosa ulilofanya hili ni la mwisho Bilali. Yaani ndio maana nikaona bora sina budi tu kuja kwako, na ndio maana umeona mguu nimekuja hapa. Lengo kubwa shangazi unielekeze anapopatikana yule mtaalamu.
Mfano, kwa kipindi kama hichi huwa anaenda Mtunda Kikale kufunga mikoba. Natamani ningekuwa na namba yake ya simu ningekupa, lakini sijawahi kumuona maishani mwake akitumia simu.
Kwa sababu madudu yake hayamruhusu kutumia simu.
Shangazi, kwa kweli haya maji yashazidi unga. Mpaka sasa sijui nini nitafanya. Ila shangazi, sawa. Ngoja niende. Nitajua mbele tunafanyaje.
Hivi dada, lile ua nilochukua juzi na nilolikata jana, lipi zuri?
Ndugu yangu, la jana pambe. Tena pambe kweli kweli. Yaani mtu ukivaa unaonekana kabisa kusema huyu kavaa kijola, yani ua lile lenyewe. Toreo.
Sasa hizi
Salama.
Salama.
mbona kama hivyo vipi?
Yaani bora tu umekuja. Maana tulichofanywa leo Mungu mwenyewe hapendi. Unga unanunua wewe. Kila kitu unaleta wewe hapa ndani. Lakini yule mtu asiyojulikana katoka wapi? Leo kutufanyia sisi vitimbi hapa mpaka tumekosa kula. Tena kaona haitoshi, kanimwagia na maji. Hivi kweli yule mdada mimi kunifanyia hivyo?
Da, sio mbona sijakuelewa. Kaupiga unamaanisha nini yani?
Usichokielewa hapo wewe kaka kitu gani? Labda ukielewi nini? Eh? Wewe unajifanya shirika la msaada wewe. Unawaleta watu humu ndani na wakusanya. Usichokielewa kitu gani? Sasa kiufupi ipo hivi. Leo tumepika ugali sisi wenyewe na tumeweka hapa tujala. Kala huyu mwenye tumbo kama nani pipa la maji. Upo. Alafu sisi tukiwaleta watu hapa unatuambia oh, wasije hapa wasije. Wewe unawakusanya watu unawaleta hapa kama limekuwa nini msaada nani wa marais.
Umeanza. Okay basi tuache kama alivyo. Na Bilali yuko wapi?
Bilali kaenda huko na Jamila wake Nyamimba. Wanaburuzana huko kama mafarasi.
Jamani, hii dunia kaka ina mambo. Sijawahi kuona. Farasi yenyewe aliotoka Dar es Salaam zoo kakimbia kafikia hapa.
Aibu naona mie.
Kwa staili dadangu bora une aibu.
Bilali, kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Oh, Bilali, kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bila, Bila, Bilali, Bila,
Yaani najisikia la pana farasi hadi mwanangu kafurahi, unajua kwa kitendo. Nimechoka Bilali.
Ah. Sasa kama umechoka, sasa bora ushuke tu rafiki yangu, upumzike hapo. Jamila, pumzike kipenzi changu eh. Shuka basi.
Unasemaje wewe?
Twende huko.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Bilali?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Jamila.
Bilali.
Samahani mama moja, naomba nikaongea na Mfana.
Unasemaje wewe? Twende huko.
Ah, Jamila, lakini mbona unakuwa mkorofi hivyo? Eh? Rafiki yangu yule pale kafika. Sawa, naomba nikaongea naye mara moja. Alafu unajua kama sisi tuko na mambo yetu eh. Naomba nikaongea naye mara moja basi rafiki yangu Jamila basi. Nisubiri hapo narudi sasa hivi.
Umetaka farasi nimekupandisha, muda wote tunazunguka tuna farasi, nimekupandisha mimi miguu yangu imenichubuka hapa. Watu wanaona mimi kama chizi. Basi kaja rafiki yangu kipenzi nikaongea naye mara moja. Shuka basi mamangu.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Sawa. Ila bado sijaridhika. Ukirudi kazi inaendelea.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Oh, Bilali. Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Mfano, niambie basi shangazi kwa anasemaje? Fresh au sio? Basi hapa mimi naona ni vizuri kwamba mimi nikajiandae nibadilishe nguo twenzetu basi. Sawa.
Yaani ndugu yangu kwa kweli unanifanya nicheke. Na sio kama nacheka kwa sababu ya mazuri, hapana. Ni kwa sababu ya vituko unavyonionyesha. Hivi Bilali, wewe umekuwa mtu aina gani ndugu yangu? Yaani kila siku zinavyozidi kwenda ni wewe ni mtu wa majanga tu. Aya, kile kitu gani unachokifanya pale?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Sasa mfano unauliza nini rafiki yangu eh? Unaona kabisa kwamba mimi nilikuwa farasi na yule alikuwa ndo dereva.
Eti farasi. Wewe farasi. Kurupuka ndugu yangu, mbona kwa hivyo Bilali?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Okay, sawa. Hayo mimi hayanihusu. Acha nikuachie mazingira yako. Kama ukifa utakufa nayo mwenyewe. Ngoja nizungumze kile ambacho kinanihusu. Sikiliza nikwambie Bilali. Wakati huu nimetoka kwa shangazi kuhusu yale masuala ambayo tulizungumza. Bilali, jambo linakuwa gumu zaidi. Na ninavyoongea gumu na maanisha. Sikiliza nikwambie, shangazi anasema yule jamaa alipo hapa jui na namba zake hazifahamu. Maana wakati wa msimu huu huwa wanaendaga kwao.
Bila bila Bilali, bila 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 Bilali, bila.
Aise kweli mwaka wangu mwanangu da. Mwaka wangu.
We mshenzi we. Njoo hapa. Watu bado umri mnakimbilia majukumu.
Mfana. Basi sawa tutazungumza, mimi ngoja nikamalizie kazi yangu.
Kimekukuta nini Bilali?
Bilali.
Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bila bila Bilali, Bila bila Bilali, Bila Bilali.
Hivi wewe una nia gani na mimi? Maana tangu kule tulikopo wote, lakini mpaka huku napo tupo wote unanisomba somba tu au unanisomba somba, mimi sikuelewi na nia gani na mimi? Au ndo wale wale watu wa minazi?
Sikia nikwambie kijana, mimi nikiona mlevi mwenzangu anadhalilishwa naumia, moyo unaniuma. Sipendi kabisa mlevi mwenzangu adhalilishwe, na ndio maana nikakulipia. Umesikia? Mimi nilikuwa na pita zangu, ndio nikaona pale ubanda, nikaamua niingie nipate kidogo nitulize moyo. Mimi ni mgeni katika hiki kijiji, Naelekea sehemu moja inaitwa Kipelege. Sijui unapafahamu?
Ah, pale napafahamu.
Kuna kijana anaitwa Mfana. Namjua? Hasa pale kwa Mfana kuna mjomba wangu kabisa, toka tutoke. Anatoka mamake, ziwa ananiachia mimi. Mjomba wangu anaitwa Jamali. Unaona hili ziwa? Kanyonya hapa. Nimemlea mwenyewe mjomba. Sasa nikaona wewe kwa mwenyeji utanielekeza. Sijui unanisaidiaje? Maana nimezunguka sifiki. Ndio nikaamua nikutoe pale je hapa ili nikuulize.
Ah, basi madhali kama ndo hivyo, mimi leo namfahamu kabisa. Yaani fika pika nipakue namjua. Ila kwa muda gani nataka uende?
Wewe ushakuwa mwana. Sio mwana Hamisi tena, wewe ni mwana. Nipeleke hata sasa hivi.
Ah, basi sawa.
Yaani fanya mambo yako yote, lakini kijola changu usikiuze. Sijui umenielewa?
Kijola hiki hapa. Malizia hela nikupe kijola. Maana ninavyokujua wewe ndugu yangu, nikikupa hiki kijola 3,000 yangu utakuwa uimalize.
Ha, mumu wewe. Yaani una roho mbaya kama kitu gani? Hivi kijola na mimi bora nini? Eh? Hey, mumu wewe. Hivi mimi hata nikifa utanizika kweli wewe?
Eh? Ukifa nitakuzika mimi. Wanakuzika wanaume makaburini. Mimi nakufanya kukulilia tu na kula ubwabwa upo.
Nyie, kinachofanya mpige kelele ni kitu gani? Alafu nyie si ndugu nyie? Hamna hata haya. Sasa kwa taarifa yenu, na mimi iko kijola na kihitaji.
Na tumbo lako lokaa kibuyu. Unavaa vijola vingapi we? Eh? Tukushonee gubeli labda ndio uvae vijola. Lozi, tuondoke mwanangu.
Uwe sogodo. Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro.
Alafu wewe ndugu akigombana, shika jembe ukalime. Sijui umenielewa? Hizo shobo shobo zako zitakuponza. Alafu usichokijua, umebakisha siku hizi mbili. Kwa Kijapani jijua utaondoka hapa.
Kama wewe umenileta hapa, nitaondoka. Kama wewe hujanileta hapa, tutabanana hapa hapa.
Basi ngoja tuone nani ni nani na nani ni nani.
Huyo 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 anatari huyo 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 mkorofi huyo huyo.
Hebu ngoja kwanza.
Wewe tunazunguka tu kwa mjomba hatufiki. Au kujui?
Afu wewe usijifanye kwa zile shilingi 5,000 wako kule unanilipia mimi, basi na huku kujifanya wewe ndo unaojua jua. Mimi ndo mwenyeji hapa na kontawa wa hapa.
Hapana. Sikia nikwambie, tupite huku. Tupite huku.
Kamfana huku wewe, tondoke wewe. Unasubiri nini?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bilali.
Ehe. Hivi Mumu, kakako ananitafuta nini mimi? Yaani kakako wa kwanza kunifuata kwenye kona na kuanza kunichamba. Na ana bahati sana kwa sababu maeneo yale walikuwepo hawapo watu. Siwezi kukubali kudhalilika watu wananiona wakati wanajua mimi ndo mchambaji maarufu katika mtaa. Nilimheshimu tu kwa sababu mimi na nyie tunaheshimiana. Lakini licha ya hivyo ningemsuuza. Nikwambie kitu, sikumchamba hata kidogo. Sikumchamba kwa sababu tunaheshimiana sana.
Umefanya vizuri. Ila achana na hayo. Nimekuletea uzi.
Mambo ya vijola tena.
Udugu wangu babu, mambo pambe.
Wapi hiyo shughuli? Au ndo msambazaji jamani?
Ai, Msambaza kitu hapo kinihusu.
Uwajipya ili udugu wangu.
Sasa
Ah, kweli ili uwajipya sijawahi liona kwa kweli. Aisee, kijola kimetulia. Ehe, shughuli ya nini tena?
Shughuli ya kwangu mwenyewe birthday girl. Fanya kama unaniona na urefu wangu.
Wacha. Ehe. Udugu kazi ushoga eka eka. Unaambiwa sio shida zetu kwa kweli.
Ndio, tunaanzaje kwanza kwa mfano?
Shughuli pambe. Lakini Mumu kakaako. Aisee, shughuli ishanipita kwa kweli. Na hichi kijola kimenipita. Aisee, mimi nikija pale nyumbani huyo kakako atanitoa roho. Kwa alivyo nikaba pale kone kona, sio kweli. Sio kweli, sio kweli kabisa.
Sasa wewe unafuata kaka yake, unafuata shoga yako? Jamani, huyu ndio udogo wako kufa na kuzikana. Wewe kakake achana naye, atakuumiza kichwa, wewe mfuate shoga yako.
Wewe naye acha uoga. Wewe si mkubwa wewe. Eh? Unaogopa mpitia mangapi leo ukaogopela kakaangu? Sikiliza nikwambie. Mimi ndio nilokualika shughuli. Njoo kwenye shughuli yangu. Upo? Huyo kakaangu niachie mimi. Kuna haya mawili katika ile nyumba. Akileta fujo zake, kuuza au kuchoma moto kile kibanda. Sasa wewe ondoa wasiwasi kabisa, mimi ndo nakuhakikishia usalama upo. Upo na amiri jeshi mkuu hapa.
Mumu, usiniponze, usiniponze, usiniponze kwa kweli. Siku ile wenyewe unaona alikuja wangu na akanifuata. Amkufanya kitu chochote wakati kumrudisha kwamba kaka rudi. Alinifuata. Amkujua kilichoendelea kule. Mnajua ameniambia nini? Mnajua? Usiniponze.
Sio unasema hapa nije kwenye shughuli yani kutia kunikuta niwe jambo leo, oh na nilia Nyomokela ameshakamatwa huku mambo mabaya yamemtokea. Haka mambo yao mimi siyataki. Kama unanihakikishia kutakuwa na usalama basi kuwe na usalama. Sio unanihakikishia hapa afu nafika kule na kutana cha kukutana nacho, mambo yao mimi siyataki. Na sasa unanijua. Nitalianzisha timbwili pale, huyo kakako nilimstai tu. Unanihakikishia kuna usalama mumu?
Usalama upo, mbona una wasiwasi wewe? Vipi kwani? Wewe niamini mimi tu. Umenielewa eh? Mimi ndio nakwambia, mimi ni amiri jeshi mkuu. Jeshi la mtu huyu mmoja. Unakuwa kama sio mjanja bwana, mtoto wa mjini afu unaogopa mtu mmoja.
Amna udugu, wasiwasi ni lazima. Kwa kweli nitakuja.
Kwa hiyo hayo ndo mambo yenyewe sasa yanayotakiwa.
Lakini kama unavyonijua mambo ya keshi mimi siyajui mkopo.
We nawe.
Wewe naye maisha magumu hali hii unaijua kabisa hali ngumu, mambo ya keshi keshi wapi? Mkopo. Awamu hizo tatu, awamu mbili siwezi kwa kweli.
Los, tuondoke.
Mumu, we mumu, ha? Amechukua. Sasa kuna hiyo shughuli nitakujaje na hicho kijana amechukua? Nitakujaje? Nitavaa hivi hivi au? Sasa hiyo shughuli au shughulika? We nawe usitaniwe. Sasa nakwambiaje, shughuli naitaka na kijana nakitaka vile vile. Huyu mumu kama anifahamu mimi kama ni mtu wa utani.
Nyomokela, hivi utaacha lini hizo tabia zako? Lakini nimeongea na wewe mara nyingi, lakini unielewi. Kila siku naongea na wewe kuhusu habari hizo hizo. Eh? Nimekusikia kila kitu mlichokuwa mnaongea pale. Sijui mnaalikana shughuli. Hivi wewe ni mtoto wa kiume, wale ni watoto wa kike. Wewe na wale watoto wapi na wapi? Eh? Kila siku tunaongea kitu hicho hicho kimoja jamani. Umesahau kabisa misingi yote ambayo tumeachiwa. Sasa hivi hata Biblia husomi, kanisani hauendi. Eh? Umekaa kualikana shughuli, sijui vijola, sijui vitu gani. Wapi na wapi wewe mtoto wa kiume? Eh? Hivi ni lini nitaongea hivi mpaka lini? Wewe ni mtoto wa kiume. Ashupazai shingo mwisho ukatika. Biblia ndo inasema. Sasa wewe endelea.
Dada, kwanza ushafika saa ngapi hapa kama mzimu? Mambo yao mimi ndo ambayo nishakataa. Kuleta kimama uchungaji mimi mambo yao siyataki. Nini nibadilike kipi? Mimi ni Nyomokela na najua kabisa ni kijana wa kiume. Nimekuletea bwana nyumbani kwamba basi dada yangu dada Mary bwana huyu hapa nishapata, ukasema basi hao mdogo wangu amebadilika amekuwa mtu tofauti. Sijakuletea bwana, mimi ni Nyomokela na nitabaki kuwa Nyomokela na mimi najijua mtoto wa kiume. Kuhusu marafiki ni kawaida tu, hata nikiongea nao wanawake kwani kini kinachoharibika? Dada, mambo yao mimi siyataki bwana. We kama una mishe zako basi nenda, na mimi niache na mishe zangu. Alafu nilisema kila mtu afuate za kwake, zako zangu. Mambo yao mimi siyataki.
Haya, utanikumbuka nakwambia. Yaani usiposikia haya lazima utakuja kunijutia. Utakumbuka maneno yangu. Mimi nimeishia hapa.
Dada niachage mimi, niache na maisha yangu. Mimi nishakuzoea mambo yale yale yale. Nipishage.
Nyomokela. Wewe Nyomokela.
Haya. Kwa hiyo huko mlipotoka ndio mmeambiwa kuwa hapa ndio kituo cha watu walevi, si ndio? Au mliambiwa kuwa hapa kuna dawa za watu wanaolewa?
Sikia kijana, nimwacha shobo. Shobo kama hizo ndo wanaume kama nyinyi kule dawa wanapelekwa kwa mpalange. Mnaanza shobo kidogo kidogo, mshaka moja kutamani hata iPhone.
Sasa basi, iPhone ina macho hayo matatu. Ukiambiwa utoe moja utakataa? Kila anavyokuangalia wewe huwezi kukataa. Angalia, utauponza.
Sasa hivi mnavyofikiria mpaka kufikia muda huu, ni nani ambaye ameuponza? Au ni nani ambaye anaweza akatoa jicho la tatu? Kati ya wewe au mimi? Sikizeni niwaambie kitu. Kitu ambacho mfahamu. Hakuna kitu nachukia kama udharau kitu ambacho nimefanya kwa nguvu yangu. Halafu sasa kingine, kijiji kizima wenzako wanafahamu mimi ni nani, na mimi ndo daktari bingwa wa kutibu walevi kama nyinyi.
Sikia nikwambie kijana, kila nikikuangalia wewe ni bado kijana mdogo sana. Unavyokuwa na shobo hivyo utakuwa chakula cha wauni.
Sasa huyu ndo mfana mwenyewe.
Eh?
Huyu ndo mfana mwenyewe.
Sasa mmoja ananiambia muda wote mimi namaliza matusi. Nataka niuponze nini?
Haya sasa, mshapata majibu. Pakwenda mshapafahamu sio? Halafu wewe, nilikwambia toka muda. Katika nyumba yangu au nyumbani ninapoishi, sihitaji kukuona ukipita wala ukikatiza. Leo umefuata nini? Sikiliza, chukua mzoga wako alafu mrudi mlipotoka, kabla sijafanya tabia zangu zilizokuwepo za zamani.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali,
Hivi mjomba, unanitafuta nini wewe? Eh? Kitu gani unachokitaka kutoka kwangu mimi? Eh? Au unataka roho yangu mjomba? Haya, niambie kilichokutoa kule mpaka huku kitu gani? Mjomba, unajua unataka kunichanganya. Unaweza kukaja hapa na mimba yake hapa. Sijui hapo kumpeleka. Na umekuja nitakupeleka wapi mjomba? Eh? Sasa nitakuumiza mjomba. Nitakuumiza.
Mungu wangu. Hapa nyumbani kwa kina Mumu tena pamegeuzwa kwa ulingo. Uwanja una nini jamani? Mbona una balaa? Na huyu kidudu mtu yuko wapi? Mbona simuoni? Mungu wangu. Aisee, hii familia ina matatizo. Uwanja wa ulingo tena? Haya nimeambiwa nisikanyage yangu na macho na masikio.
Mjomba, huyu akunifunga mimi hapa na kunipiga.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Eh? Naongea na wewe mjomba. Umesahau mimi ni nani? Mimi ni mama yako. Mjomba ni mama. Ah! Dada aliniachia wewe nikulee na nimekulea vizuri mjomba wangu. Hata shida iko wapi? Umetoroka, sijui upo wapi. Damu mzito kuliko maji mjomba. Ndio maana nikaona kule kijijini kwetu kukaliki mpaka nikutafuta nikuone mjomba wangu, ili moyo wangu uwe na amani. Nimekuja hapa mjomba, unanipiga tena, unanipiga mimi mama yako. Ah! Mjomba, unaona hili ziwa ili wewe ndio umenyonya mpaka umefikia hivi. Alafu nikwambia kitu mjomba, umeona wale machizi barabarani wanaokota makopo mjomba, wale hawakuomba kuwa vile na wala Mungu hakuomba vile. Ni ukorofi na ujeuri kuto kuheshimu wazazi wako kama wewe, ila mimi nakuonea huruma sana mjomba. Au na wewe nikutolee radhi eh? Nivue
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
mjomba? Mimi siondoki, siondoki, nakaa hapa hapa. Ukinyanyua mguu kurudi kijijini, tunarudi wote mjomba. Mjomba, sikuachi.
Mjomba. Lakini mjomba mimi unajua naishi vipi mjomba wangu hapa? Mimi sijui tutaishi vipi hapa mjomba mimi.
Mjomba! Kelele.
Haelewi chochote. Kiguna njia huyu mwanamke. Kiguna njia. Nilijua tu haupo nyumbani.
Sasa nika nyumbani mimi kuku. Yaani nisitembee tena. Kwanza kama unavyonijua.
Nashukuru. Momo yuko wapi?
Ha! Mumu tena. Yaani huyo ndo kiboko huyo mtu anatembea na alivyo mfupi kama unga robo. Sijui hata alipo.
Sasa siwa, mnawacha wageni nyumbani, afu nyewe mnaanza kutangatanga, kaka yako hayupo, Mumu hayupo, wewe pia haupo, mmewacha wageni nyumbani. Hivi mnaweza kuelewa nini kinachoendelea nyumbani?
Kuna nini?
Kuna nini? Hilo ndo swali la kuniuliza. Sasa huko nyumbani huko kumechimbika. Na ushukuru Mungu nimepita pale nyumbani, nisingepita sijui ingekuwaje, na huko sijui nimeacha ikoje. Nimeshindwa kwenda pale kuamua kwa sababu kakako amenikataza na siwezi kuingilia uamuzi wa kaka yenu mnavyomjua. Nenda huko nyumbani, utachokikuta utajua mwenyewe. Lakini nakuombea tu usikute damu.
Kuna nini?
Sio kuna nini, nenda. Unachelewa mama, nenda. Oh. Wanawake kupuyanga tu, kukaa nyumbani kuiangalia familia. Mumu hayupo, kaka mtu hayupo, yeye mwenyewe pia hayupo, wamewacha wageni nyumbani. Muangalie miguu yake kaspana, nenda kajionee mwenyewe huko.
Mimi nimekuita hapa, nahitaji kuzungumza na wewe maneno machache tu.
Niambie, nakusikiliza.
Unajua mfano, nampenda sana Bilali. Kila nikijitahidi kukaa naye mbali nashindwa. Isitoshe, kuna kitu amenifanyia juzi mimi sijakipenda, ananifukia kama mtoto mdogo. Yaani ananionyeshea dharau. Nisaidie basi ili niweze kuwa karibu naye.
Sonia, nadhani unafahamu kuwa Bilali ana matatizo. Tena ni matatizo makubwa sana. Na naweza nikasema chanzo cha matatizo haya ni wewe, kwa sababu mumeo ndo mtu anayehusika na hili jambo. Na kuhusu kuongea naye, haya malalamiko unayonipa wewe na yeye huwa ananipa. Ila cha muhimu sasa ni wewe kuzungumza na mume wako, huenda Bilali matatizo yake yakaisha.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Mume wangu nimeongea naye sana. Tena sana, lakini hataki kunielewa kabisa. Yaani anakataa kabisa.
Muone kwanza alivyoinamisha kichwa chake. Kaa kobe. Kazi kusema tu ya wenzie. Usije nyumbani, usije nyumbani. Mimi ndio maana siku ile nilimwambia huyu kwamba ya kwako tunakufichia, tumekubania kwenye makwapa, lakini ya wenzio kusema sema cheki. Kaka huku wawili wanafanya nini kama si umalaya?
Kwa hiyo unahisi wewe unaweza kumsaidia nini Bilali?
Wewe nikutanishe naye alafu utaona mimi namsaidia vipi.
We mfana! Njoo mara moja. Njoo!
Nakuja.
Samahani kwa kuharibia mazungumzo.
Hivi wewe ni mara ngapi nilikwambia kuhusiana na mimi? Na nilishakukataza.
Usilete mazoea na mimi wala familia yangu. Kwa nini haunisikii?
Hapa sipo nyumbani kwenu. Unasikia Mfana eh? Hapa sipo nyumbani kwenu. Ndio maana nimekuja hapa nimekwambia samahani kwa kuharibia mazungumzo. Upo na mwanamke pale. Najua ulikuwa unatongoza. Umalaya unao. Ndio maana nilikwambia siku ile ya kwako nimeyaficha wewe, nikiamua kukumwagia na kumwagia. Na mimi sio mara ya kwanza mara ya pili kukuona na yule. Mara nyingi sana kuona naye, lakini sio shida zangu.
Hivi wewe mazungumzo ya mimi na yule, wewe anakuhusu nini?
Sio shida zangu. Nyumbani kule shida zako kule zinauana. Ukikuta damu imemwagika shauri yako. Nakuwa mbaya lakini kuna muda nakuwa mwema. Ningekuwa mbaya nisingekuja hapa kukupa hizi taarifa. Ndio kilichonileta. Ukichelewa haya, usipochelewa haya, sio shida zangu.
Sonia, nakuja, nenda nyumbani mara moja.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bilali.
Mfana, bila shaka unatoka nyumbani kwangu.
Ni kweli nimetoka nyumbani kwako, lakini wewe umejuaje? Na aliyakuwa haukuwepo kwako. Okay, sawa. Ila mimi sikwenda kwa ubaya wala nini. Lengo la kwenda kwako ni juu ya ndugu yangu yule Bilali. Kaka, Bilali anateseka sana tena sana, na nilikuwa nahitaji walau utie japo huruma yako tu ili mwenzangu awe sawa. Hayuko sawa kwa kweli.
Mfana, nilikufuata zaidi ya mara tatu, nadhani nakumbuka hili swala, na kila ninapowafuata mkamu na nikaidi, napingana na ukweli, na katika hili mimi sihusiki. Mimi nishamwacha Mungu muda mwingi tu, utanielewa, si muda mwingi utanielewa. Sema nakusii. Mfana, mimi ni rafiki yangu, tumekaa miaka mingi kijijini hapa. Mfana, mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe.
Mfana Bilali.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Hivi mwanangu unanitafutia nini Bilali? Eh? Yaani wewe nini hasa kilichokuleta katika maisha yangu? Eh? Labda nikuulize, lengo lako umekuja mimi uniangamize au lengo lako umekuja uishi na mimi?
Mfana, wewe mwenyewe unajua kabisa hapa mimi nimekuja kwa sababu gani? Eh? Unajua mimi na matatizo mengi sana. Nimekuja unisaidie kama rafiki yangu, ndio maana niko hapa. Sasa unaniuliza nini tena Mfana mshikaji wangu?
Sikiliza nikwambie Bilali, sawa? Yaani leo hii mpaka nafikia hatua ya kuzungumza, yaani unajua basi nimechukizwa. Tena nimechukizwa kabisa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Umekuja kwa tatizo lako la mke wako. Nimejitoa nikiwa kama rafiki yako. Nahitaji kukusaidia. Sawa? Bado haitoshi ukaniletea mtu Jamila. Na bado nimekubali naishi naye hapa hapa nyumbani. Haitoshi umekuja kuniletea yule mlevi hapa nyumbani kwangu. Unaniletea mlevi nyumbani kwangu. Mimi.
Mfana mimi utanilaumu bure mshikaji wangu. Mfana mimi nimepagawa. Yaani mimi umeona nimepagawa. Hichi kichwa changu hichi. Nikisema nikupe wewe, sasa unarudishia. Mimi sielewi Mfana mshikaji wangu nimepagawa, nibebe hivyo hivyo mshikaji wangu nimepagawa Mfana. Afu usiongee kwa nguvu basi utakuja kusikia hapa kina Jamila kama matatizo. Mimi naomba unisamehe tu rafiki yangu Mfana. Maana jinsi ninavyojisikia mimi natamani mpaka kufa. Yaani nife tu niepukane na haya matatizo. Kwa sababu napitia changamoto rafiki yangu, napitia changamoto kubwa Mfana. Mimi bora nife tu, bora nife tu.
Sikiliza nikwambie Bilali, yaani kwenye swala la kufa kwa muda huu sio wewe ndio unayeombea ufe, ila mimi ndio naombea wewe ufe ili niepukane na haya matatizo.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Kwa sababu tunapoelekea utakuja kuniweka matatizoni. Ya, umeleta yule mlevi ambaye hata mbavu zake hazijatimia. Mtu amekonda, unakuja unampiga pale rafiki yangu. Kama unavyomjua anapita hapa Nyomokela, anapita hapo. Kama unavyomjua yule, yule ni mtoto wa kiume lakini haeleweki. Anakuja hapa enda kutangaza kule mtaani, alafu mimi nataka mimi nichukulieje? Anakuja kusema kabisa huko umeweka watu mabondia wanauana. Kweli rafiki yangu kweli, angekufa yule. Sikiza nikwambie Bilali. Yaani hii naongea raundi yangu ya mwisho. Sawa? Kama utaendelea na haya matatizo uliyokuwa nayo, nakwambia hivi, nyumbani kwangu pamekushinda.
Bila bila Bilali, bila bila Bilali, bila Bilali, Bilali, kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Bora hata nimekukuta, maana nilikuwa nikikutafuta muda mrefu. Mungu. Umekuwa na urafiki na mdogo wangu. Mnakuja tu mnaongea vitu gani? Mnaongea sio kusema mambo ya vijora sio nini nini. Lakini huyu ni mtoto wa kiume. Hivi unawezaje kuwa na urafiki na mtoto wa kiume na wewe ni mtoto wa kike? Hivi ingekuwa wewe una mdogo wako ni wa kiume akawa na marafiki wa kike ungejisikiaje? Eh? Ungejisikiaje? Ungependa hiki anachokifanya mdogo wangu? Alafu unafurahi kabisa, uko comfortable. Kweli? Wewe ungeweza? Lakini nataka nikwambie hivi, mimi sitaki kabisa uwe na urafiki na mdogo wangu. Sitaki. Nataka abadilike awe kwenye njia. Sitaki nikuone tena mdogo wangu, uko naye mdogo wangu. Sitaki. Kuanzia leo ninavyoondoka hapa, sitaki nikuone una urafiki na mdogo wangu.
Bora umesema wewe kiazi, ningesema mimi muogo na mzizi. Nimekushuka shu.
We koma we. Nyo. Mbona unafuata masusu kwa mambo yasiokuhusu? Hayo ndio roho ya kalia hayo. Eh? Muangalie nywele zake vile. Kabi bila kihindi. Muangalie nyo. Sawa dada, ya. Nimekuelewa, unaweza ukaenda.
Bila bila Bilali, bila bila Bilali, bila.
Pole ndugu yangu. Tena pole sana. Ila mimi na imani Bilali ni mtu mzima na anajitambua. Huenda atakuelewa. Sawa, wala usiwe na haraka. Sijui umenielewa?
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Acha tu niwe mvumilivu.
Hapo hapo sasa. Yote 9 10. Shoga yangu sijajia hilo. Kilichonileta hapa dada, nina pambe yangu. Mdogo wangu Mumu ana birthday yake. Fanya kama unaona. Kuna mkinda cha kuchimba chini na kuna kimziki cha mchongo shoga yangu. Fanya kama unaniona siku hiyo. Yaani nitachimba hapo chini. Hatari.
Hivi mimi nitaweza kucheza kweli? Maana mimi mambo sijui mkinda, si kuchimba chini, mimi mwenzo hata sijui.
Utaweza, hata usijali. Ila sasa nyumbani kuna ugeni.
Ugeni gani tena?
Usiwe na haraka. Utaona siku hiyo hiyo ya shughuli.
Afadhali nimekuona, yani ni kama bahati. Huu mguu ulikuwa kwako, ingawa upo kwangu. Nikasema nijibebe niende. Mumu, toka siku ile na maana ulikasirika. Nilikuwa nakutania tu udugu wewe, ukanuna nunu, ukaondoka wangu wangu. Ndio nini sasa?
Tuna binamu mimi na wewe mpaka tutaniane.
We naye mtu gani usitaniwe? Nimejichanga changa. Nimeuza vichips na vimiguu vya kuku we, nikasema haku niende kwa udugu wangu nikampe mokoto yake. Vimefua vimenibana udugu. Yaani we acha tu. Hii hapa sina pambamba mokoto tunaona tunatamba nayo eh.
Hey! Ai.
Ushinde wewe tu hapo. Nimebakiwa na kijira chakula. Weka maneno.
Udugu ninao na ninatamba nao pia.
Kwa uhakika.
Nimekumbuka. Kwanza leo dada yako kaja nyumbani.
Nani, dada Mary au?
Huyo huyo Queen Elizabeth.
Kaja kufanya nini tena?
Aje na jambo gani nyumbani kwetu? Jambo ndio hilo hilo. Kama analolitaka kakaangu na yeye ndo analolitaka. Upo? Mimi na yeye tuache urafiki. Hatari.
Hivi huyu Dameli anatafuta nini? Eh? Mara nyingi ameanza kuongea, mimi nimemwambia, hebu niache na maisha yangu. Yeye mara ngapi analeta walokole pale nyumbani, lakini simpigishi kelele. Analeta walokole wanaimba nyimbo za kuabudu za sifa, au yeye mwenyewe asubuhi akianza kuimba kwaya, anaimba asubuhi mpaka jioni, akifungulia redio ni makwaya makwaya tu, lakini sijawahi mtia neno hata moja. Lakini kwa nini mimi? Kakako nibabaishe na dadangu nibabaishe? Hivi hao watu wana shida gani? Kwani kitu kibaya gani ambacho mimi nafanya mimi na wewe jamani? Ah, sasa sikiliza. Huyu nitajuana napambana naye vipi? Kama ambao tunapambana na kakako basi na huyu achana naye, lakini kuacha urafiki sio kweli shoga yangu.
Haya, tunakuja kwenye jambo letu sasa. Jambo letu, sema ukweli, maji ya kwanza yameisha. Hapa nilipo nina maji ya pili. Twende sote nyumbani ukachukue maji yako ya pili, uende nyumbani usubirie shughuli. Upo ndugu yangu?
Mumu. Ina maana siku ile tayari ndio ushabadilisha maamuzi. Ukaona kuniwekea kijola hadi nikapata hela nikakuletea kama nilivyokuletea leo. Mpaka ukaamua kukigawa. Hapana, sio kweli. Kama maji ya kwanza yameisha kwa kweli nataka pesa yangu.
He, nyomo.
Naomba nyomo nini? Nyomo kitu gani? Sio kweli. Mimi nikaonekana nimevaa mtu mmoja au tumevaa watu wawili? Hapana.
Ndugu yangu, mimi hata ile sare ya kwanza mwenyewe sijaipata na kata ya pili. Sasa hiyo wasiwasi wako ni nini? Shida iko wapi?
Hela nimekupa, hela nimekupa sijakupa.
Umenipa.
Naomba pesa. Mumu, naomba pesa.
Shika bana wewe.
Ha, mambo mengine. Ukanitia ukauzu. Kumbe kidogo ushagawa huko. Huo ndo udugu kweli? Huo udugu au udugu kazi?
Una lolote unataka kuwa baba mchungaji?
Anakuwa baba mchungaji nani?
Kazani. Unataka kuwa baba mlokole?
Nani awe baba mlokole? Una homa eh? Nani anaanza kuwa baba mlokole? Alafu mumu unanitafuta eh? Unanitafuta?
Baba mlokole huyo.
Kwenda huko. Nani anaanza kuwa baba mlokole? Hebu nipishaje.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni.
Stop. Kadi mbili special. Tena ukae kwa kutulia. Na utulie dada Mary. Sijui unanielewa? Hivi dada Mary, nimekuheshimu mara ngapi mimi? Eh? Kilichokufanya unyanyue hizo kongolo zako na kwenda kwa kina Mumu kuanza kuyaongea yale ambayo ulikuwa unaongea, una maana gani? Nakuuliza wewe dada Mary. Hivi dada Mary, nikupe heshima gani ambayo unasema kwamba mdogo wangu Nyamokela ananiheshimu? Nimekuheshimu mara ngapi? Eh? Mbona mara nyingi sana nakuachia uhuru katika hii nyumba? Nakuachia uhuru kabisa kwamba unakuja walokole, mnaanza kupiga maombi hapa tangu mwanzo mpaka mwisho. Unaanza kuimba nyimbo zao kama unavyoimba, kama sabufa tumefungulia sabufa. Muda mwingine masikio yananiuma, lakini nasema dada yangu muache relax kwa sababu ni jambo lake analipenda. Kwa nini mimi usiniache na mambo yangu? Eh?
Unapenda kuimba, unapenda kufanya maombi, unanipigisha kelele muda mwingine masikio yanauma hatari, lakini najikaza. Kwa nini mimi usiniache niende kwenye hayo mashughuli? Kwani kuna shida gani? Mimi si ni Nyomokela, ni mtoto wa kiume na nakojua nikiwa nimesimama. Sichuchumai mimi. Sasa kwa nini? Eh? Yaani mpaka kutoka hapa mguu moja mguu mosi mpaka kwenda huko kwa Mumu kwanza kumwambia maneno ya ovyo ovyo, kunitangazia sasa kwamba nimekuwa mbaya. Ulivyoniambia haijatosha. Mpaka umeamua kwanza kunisambazia kwa watu ambao unawajua wewe. Eh? Sikiliza dada. Tumeachiwa hii nyumba na wazazi wetu ili mradi tuishi kwa amani kwa upendo. Niache niishi kwa amani na wewe uishi kwa amani. Wewe huwezi kuwa mimi na mimi siwezi kuwa wewe. Nenda kanisani na mimi niende na kukujua mimi. Yaani nini kunichunguza? Eh? Chokochoko mchokonywe pweza. Nyomokela hutomuweza. Umesikia dada? Yaani mambo hayo mimi siyataki. Siyataki kabisa. Ah, yaani umenikera hata hivi ninavyokuona na hizo nywele zako. Yaani kama unataka kufuliwa mchana jua kali na siku ya leo hata sili sina hamu ya kula kabisa.
Sawa mdogo wangu, Mungu akutangulie. Nakuombea maisha mema.
Mungu anitangulie kitu gani wewe? Una homa. Ina maana mimi naenda kufa au? Mungu anitangulie nitangulie wapi? Ah, mimi niache na maisha yangu. Kikubwa napumua basi, tuishi salama. Na maisha yako na mimi na maisha yangu basi. Mambo mengine siyataki.
Bilali asubuhi tuko kicha anaianza pirika. Yeah. Oh, Bilali kimekukuta nini?
Wenye Mokela, vipi mbona unaondoka bila kuaga? Alafu sasa hivi umekuaje? Unaondoka uagi, unarudi usiku. Yaani sikuelewi sasa hivi. Yaani umebadilika kabisa. Unaondoka tu huagi, ukirudi usalimii. Hivi mbona umekuwa hivyo lakini?
Hivi Dameli, kati ya mimi na wewe nani mwenye shida? Eh? Hapa ni nyumbani kwetu. Nikiondoka na kuja muda naotaka mimi. Na mimi ni mtu mzima, sio mwanafunzi kwamba nitapotea njia. Eh? Wewe ndo una shida gani? Yaani mimi sina shida, ila mimi nahisi kama wewe ndo una shida. Unataka nisemaje ndo unielewe Dameli? Hapa ni nyumbani kwetu, nakuja muda naotaka mimi. Sijui unaelewa? Naenda huko maana si umeshaniharibia kwa kina Mumu. Umeenda umeongea kuyalopoka we, maneno yamekutoka na mdomo wako mchafu. Sijui umeachafua kitu gani huko jamani? Ameninyima kijola na ameniambia hataki udugu na mimi. Naenda kutafuta huko udugu zangu wengine. Sijui unaelewa, ndo nakwenda. Unajipya.
Hivi Nyomokela, umesahau kwamba mimi ni dadako? Eh? Au unaona tunalingana? Halafu hilo shati si la kanisani hilo jamani. Umesahau kwamba hilo shati tulipewa na mzee wa kanisa kwa ajili ya kuimbia kwaya? Yaani wewe sasa hivi umefanyia kufanyia ruti za kwenda kwenye mambo yako. Kwa nini lakini? Kwani umkosea Mungu kiasi hicho lakini?
Sikiza Dameli. Ili shati sio la kanisani. Shati ni la Nyomokela wa Kiela, tatu mbili chekelea, utakavyokuja ndio nitakavyokupokea, lakini sitaki umbea, ukizingua nitakusomea. Moja kwenye mbili tatu, kaa pembeni mjini, sio shida zangu. Nimelivaa mimi ili shati sio la kanisa, ni la kwangu mimi Nyomokela. Sijui unaelewa? Alafu ukizungumzia shati na mimi nitazungumzia kijola, kwa sababu hicho kijola nilikuletea kama zawadi siku ile. Ukafurahi fulu fulu, asante mdogo wangu. Lakini nilikudanganya tu. Hicho kijola nilikuwa nacho kuna shughuli ya Fatuma mabonde saba. Ndio hicho ambacho kilikuwa sare. Nikacheza we, baadaye nikakikunja vizuri, nikasema nipeleke dadangu. Nikikwambia nilikuwa nacho kuna shughuli ungekubali? Usingekubali kwa ninavyokujua. Ungeniambia sitaki mapepo, sitaki mashetani. Lakini umekishikilia jana na leo bado upo nacho. Sio shida zangu, unajipya, mimi nataka niondoke.
Kwani una adabu lakini? Eh? Yaani unaongea maneno yanakutoka, umesahau kabisa kwamba mimi ni dada yako, si ndio?
Uwe sogodo. Kimwona chuchu konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro. Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali,
Mwambie nataka sema nini tena rafiki yangu?
Bilali, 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 Bila, Bila, Bilali, Bila, Bila, Bilali, Bila, Bilali.
Niambie basi. Maana nimeganda pa muda mrefu hapa nakusubiria wewe.
Hivi una akili wewe? Wewe kuniacha mimi ndani peke yangu nilale na hali yangu kama hii.
Na unajua mimi nahitaji joto ili mtoto wetu akue. Unatoka unaenda kulala nje na malaya zako. Unamaanisha nini?
Jamila. Sasa ndio hilo tu. Eh? Ndio muda wote nimekaa na kusubiria wewe. Jamani ndio hilo tu basi.
Wewe unaliona dogo hilo?
Hilo ni dogo. Sikia nikwambie kitu Jamila. Mule ndani tunalala watu wanne. Kitanda hicho kimoja. Na mimi nikiongezeka ni watano. Nawezaje? Nachokijua mimi mumu na siwa na waheshimu. Siwezi kulala nao kitanda kimoja. Na ndio maana nimwache ninyi wanawake mulale pale. Mimi nalala nje. Hapo kuna ubaya gani tena Jamila?
Ubaya upo. Ubaya upo. Na mimi vile vile nahitaji haki yangu.
Sasa akigani unataka wewe? Wewe uli wewe? Au kogi? Au vai? Ni haki gani unataka wewe?
Unajizima data eh? Hujui haki gani unataka unipe? Eh? Unajizima data? Nadhani umenisahau, si ndio eh? Umenisahau?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Jamila, hebu acha makuzi basi rafiki yangu. Sasa mule nawezaje kukupa haki? Eh? Zile kaeka mule nazifanyaje? Tumebanana mule nginja nginja tunawezaje mule? Na mwenyewe unajua kabisa katika ule mchezo una makelele kama nini? Sikiza Jamila. Tutafanya lakini sio mule.
Hii inaniuma sana. Haiwezekani mimi mjomba wangu nimlee katika shida na raha. Nilipambana mimi mjomba wangu tangu marehemu dada alivyoniachia. Nimejitahidi kwa kila kitu ili mjomba wangu akue, lakini mjomba wangu amekuwa. Nimempa kila alichotaka. Leo hii mjomba kunifanya hivi mjomba. Mjomba. Yaani mjomba kaondoka kijijini hajaniaga. Damu mzito kuliko maji. Nikasema mjomba wangu nimtafute upo wapi? Na kuja kumuona mjomba wangu na kunifunga katika mti na kunipiga. Laiti kama angejua mjomba kwa nini mimi nimemtafuta mpaka kumuona. Sidhani kama angefanya kile kitu mjomba. Amenikwaza sana mjomba wangu.
Ama kweli milima kwa milima haikutani, lakini binadamu wanakutana. Huyu si ndio yule kijana alokuja kwenye ubanda wangu huyu? Kikatoa kishilingi 5,000 chake pale. Nataka nimpeti yule. Sisi kwetu tunakula samaki pande hizo mbili. Nataka nimkaange mtoto wa watu yule. Nitampetipeti, nitamwogesha maji ya iriki. Nataka nimkange kwenye chungu kama samaki anavyokaangwa. Kinaiva kichwa, mkia unapuputika. Yaani pupu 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 pupu. Yaani yule kijana nataka nimweke, nimkamate, nimshikilie. Kisha mshika kwenye 18 zangu.
Kaniachia mkewe. Nimemlea mpaka miezi 8 mimba na yeye katoroka. Nakuja kuwaona wananikamata na kunipiga. Mimi nimewakosea nini mimi lakini eh?
We baba,
Hivi wewe chizi eh? Yaani wewe unakuja tu unamkuta mtu kakaa ametulia sehemu ya utulivu kama hii, unakuja kumstua. Unajua bwana nilikuwa nafikiria nini kichwani mwangu? Naongea na wewe mpumbavu. Sikia nikwambie. Sitaji usumbufu, ndio maana leo kama peke yangu, si unaona? Mazingira yote hakuna mtu wote wengine zaidi ya mimi. Naomba niache, naumia. Kila nikimfikiria mjomba wangu naumia, hebu niache.
kumbe shida yenyewe ndio hiyo. Yaani usiwe na tabu. Mimi nimekuja muda mrefu sana. Nilikuwa pale na kuangalia wewe. Na nilijua toka utakuwa na mawazo kipenzi changu eti eh? Sasa sikia nikwambie. Mimi ndo Sikitu, umeona eh? Mtu na mahaba yangu mjini. Kwa hiyo sasa achana na mawazo yote. Mimi nataka wewe uwe mwamba ngoma, alafu mimi ndo mchezaji wako. Ha? Unavyoniona hivi, Uwe mbamba wa reli, treni zinapita sio moja. Nishabeba mibaba mjitu mizima huko, mibaba hiyo imeenda hewani. Wewe si mtoto mdogo tu kwangu eh? Shida yako nini?
We, amna kitu kabisa. Mimi nakwamba ngoma wapi na wapi.
Ah,
Sikia nikwambie. Namba unaopiga haipatikani kwa sasa. Nadhani umenielewa.
nitakuliwaza eh? Hivyo vindevu ndevu nitavinyoa mimi hivyo, nitakuweka safi kabisa, utakuwa katika himaya yangu eh? Changamka basi kijana, njoo basi.
Uwe sogodo. Kimwona chuchu konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro. Huyo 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 anatari huyo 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 mkorofi huyo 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 sogodo huyo huyo huyo.
Afadhali nimemkuta. Huyo ndo atamaliza shida zote. Kwa sababu nimevumilia, nimechoka. Na yule nani yake? Mbona namkoromea vile? He? Jitu zima vile inakoromewa vile na mtu mwenye mimba. Kuja niwasubiri wamalize.
Na unasubiria kitu gani hapo? Unasikiliza nini? Mwanaume mzima mbea. Au ndo unasikiliza umbea uwapelekea shoga zako huko? Nenda huko kafanye yako. Ovyo. Narudi na wewe. Iwe mwanzo na mwisho kulala nje.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, Bilali,
Jamila.
Bilali, Bilali,
Jamila. Ah, mkosi gani huu rafiki yangu?
Bilali, Bila, Bila, Bilali, Bila, Bila, Bilali, Bila.
We Bilali.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, Bilali,
Wewe
Bilali.
umepata wapi ujasiri wa kuniita kama vile? Eh? Alafu mimi waga sipendagi mazoea na watu kama nyinyi. Sawa eh? Wazee hao kina Mumu, sio mimi. Sawa eh?
Kwanza nicheki. Kama umeshinda kukaza pale kwa yule kigagula, unakuja kukaza kwangu mimi. Umeshinda kukaza pale kwa yule mwenye mtumbo kama roba la viazi mbatata, unakuja eti usiongee ushuzi wako. Sikiliza nikwambie, ukipita barabarani watu wanakuona kama bonge la mtu, bonge la baba, pande la pande, lakini kumbe si lolote si chochote. Una kidali cha makaratasi. Ukipulizwa karatasi hilo linapepea au nitishi, lakini sio shida zangu. Shida yangu ni kwamba nimekuja kufuata ile pesa yangu ambayo niliwakopesha wewe pamoja na mke wako Hadija. Shilingi 10,000 unaiona ndogo, lakini 10,000 ndio kubwa, inanifanya nile, inanifanya niishi, inanifanya nizidi kuwa handsome boy mjini hapa. Sijui unaelewa? Sasa nimekuja kufuata pesa. Kila nikienda nyumbani kwako, mke wako simkuti, hata wewe pia sikukuti. Mimi nataka pesa yangu tu, na unavyojua hapa nyumbani hivi siku za karibuni kuna shughuli. Siwezi nikakosa eti pesa ya kumtunza udogo wangu wa kufa na kuzikana eti kwa sababu yako wewe hujanipa. Nipe niongezee, nijue natunza nini. Sijui unaelewa? Shughuli ni kutunzana, hakuna mambo ya hivi hivi. Nataka pesa yangu.
Ah, Nyomokela. Hebu nisikilize. Sawa eh? Usipige makelele basi. Ongea taratibu. Sawa eh? Umeona yule? Yule akili zake kama Hadija.
Una homa wewe. Sasa sikiliza, naenda nyumbani kwako, maana nimevumilia, nimeshindwa. Chochote ninachofanya kile halali yangu. Nikikuta mlango umefungwa basi nabomoa kufuli, nachukua chochote kile ambacho nitachukua. Kwa sababu nimechoka, juzi, jana, leo haiwezekani. Lazima na huko nakomesha.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, Bilali.
Oh. Jamani, yule baba We baba, mtaka mwandani tafadhali. We baba, naomba toke mwandani.
Kweli mimi ni mwembamba wa reli. Treni zinapita lakini sio kwa treni wewe. Unataka kunifumua mshono? Mtoto wa mwanamume mwenzio. Umenishinda tabia. Kula papa kwangu kote. Wewe umejibaba yote. Lakini wewe umenishinda. Baba toka. Toka, usinifumue mshono wangu baba, naomba utoke humo ndani. Kwani uelewi? Huu udigo umenishinda mwenzangu. Toka bwana.
Uhai wa babu aliitwa Jerumani. Babu amekufa, udugu ataujua nani?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bilali,